Mahali hapa panajulikana kama Supreme Court. Si kwamba paruhusiwi kuingilika kirahisi tu, ila hata kamera haziruhusiwi. Mahali hapa inasemekana kuna kamera ndani ya jengo hili. Kwani kuna nini ambacho haturuhusiwi kuona humu ndani? Siku moja bwana, mwanadada mmoja ambaye alijifanya amevunjika mkono miaka 1930 alitumia mfuko wa kutegemeza mkono kuficha kamera na kuingia nayo humo ndani. Alifanikiwa kupiga picha mbili tu ndani ya Supreme Court, na hizi ndizo picha za pekee za humo ndani. Namba 2, Area 51. Area 51 hii ni kambi ya siri ambayo imeweka mpaka kwa hadhara yoyote, yaani ipo mbali na jamii na huruhusiwi kabisa kuingia eneo hili. Eneo hili lipo miongoni mwa yale maeneo ambayo ni ngumu kufikika ama kuingilika kirahisi duniani. Hakuna jambo gumu chini ya jua, au sio? Siku moja jamaa mmoja alijitoa akili na kurusha ndege ndogo juu ya kambi ya Area 51. Jamaa huyo alifanikiwa kupiga picha za pekee za juu ya kambi hiyo, na hizi ndizo picha za pekee za karibu za kambi ya Area 51. Wengi wanahusianisha na masuala ya aliens eneo hili. Huyu jamaa aliyepiga picha aliriski ndege yake, maana unaambiwa alinusurika kutunguliwa na missiles zilizo tayari kuangusha chochote kinachoingilia eneo hilo kisichojulikana. Hatimaye akatupatia picha hii ya kambi ya siri ya huko Marekani. Nini wanachokificha hatujui. Namba 3 ni Bohemian Grove. Kijisitu cha Bohemian ni kundi la watu ambalo lina nguvu sana na ni kundi la siri ambalo halijulikani uhalisia wake. Marais wengi na viongozi wa kidini na wakuu wa mabiashara makubwa duniani wamejiunga na ni wafuasi wa kundi hilo. Kila mwaka kundi hilo linakutana katika misitu huko California. Inaaminika kwamba wakikutana huko wanafanya tambiko maalum, na inaaminika wanawasha moto mbele ya sanamu kubwa la bundi na kufanya ibada zao humo. Humo porini huruhusiwi kuchukua picha yoyote katika kundi hilo. Siku moja bana, director mmoja na mtengeneza filamu anayejulikana kama John Ronson aliingia akiwa ameficha kamera ndogo humo ndani. Mchizi John alifanikiwa kupiga picha ya watu wakuu na wenye nguvu wakifanya hivi vitu vya ajabu pichani. Huwezi kuona vizuri kinachoendelea maana picha yenyewe alipiga kiuoga kwa kujificha. Ila da, inatisha mno. Sijui nini hichi. Kuna siri nyingi ambazo zinafichwa humu duniani, hususan kuhusu taifa la Marekani. Yaani hivi, Wamarekani naweza sema wanaongoza kuficha siri nyingi za mambo ya kutisha humu duniani. Anyway, mimi ni Gracious na leo naishia hapa.